About Bongo TV.
Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amekamatwa katika mahakama ya Manhattan kabla ya kufikishwa mahakamani. Hiyo ni taarifa ambayo kwa sasa imeendelea kuenea kupitia mitandao ya kijamii kwa makosa ambayo anadaiwa kutajwa. Nitakutajia makosa hayo. Karibu sana. Hii ni About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, alafu pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia mpya na kupata taarifa kila ambapo pale sisi tutapost kupitia peji yetu ya mtandao wa YouTube. Karibu sana. Unaambiwa kwamba Trump anakuwa rais wa kwanza wa zamani wa Marekani kukamatwa kwa tuhuma za uhalifu. Alipofika mahakamani, Trump aliingia ndani akajisalimisha kwa mamlaka na kuandikishwa na kurekodiwa alama za vidole. Hajatarajiwa kufungwa pingu kufuatia kukamatwa kwake, kwani ataendelea kuwa chini ya ulinzi wa mara kwa mara. Trump alishtakiwa Alhamisi ya Machi 30 kwa uhalifu wa madai ya kuficha malipo ya pesa kwa mwigizaji wa zamani wa filamu za ngono Stormy Daniels kupitia kwa wakili wake wa zamani Michael Cohen kabla ya uchunguzi wake mwaka 2016. Daniel anadai kwamba alifanya mapenzi na Trump na kukubaliana kupokea dola 130,000 kutoka kwa wakili wake wa zamani afiche tukio hilo. Hata hivyo, Trump pia anahusika katika kesi kadhaa za kuifanya iwe vigumu kufuatia uchunguzi. Haya hapa ni mashtaka manne makuu ambayo yanaweza kumwathiri kisiasa na kibinafsi Donald Trump. La kwanza, Trump anashtakiwa kwa malipo ya kimya kimya yaliyotolewa na nyota wa filamu za ngono kabla ya uchunguzi wa uraisi wa mwaka 2016 Stormy Daniels. Alidai kupokea K shillings 16.2 kutoka kwa Trump katika jaribio la kununua kimya chake kuhusu madai ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Donald Trump. Daniel alifichua kwamba alifanya mapenzi na Trump katika hoteli ya Lake Tahoe mwaka 2006, mwaka mmoja baada ya kumuoa mke wake wa sasa Melania. Trump hata hivyo alikanusha kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Daniel, akikashifiwa mara kwa mara uchunguzi huo ukiitaja kama hila ya kisiasa inaongozwa na wapinzani wake. Shtaka la pili wa kiongozi huyo wa zamani wa rais wa Marekani anatuhumiwa kula njama ya kudanganya kwa nia ya kufanya uhalifu mwingine na usaidizi wa kuficha makosa yake kwa sababu alifanya kusababisha kuweka kwa uongo rekodi za kibiashara. Kosa lingine ni mashirika kadhaa ya serikali pia yanamchunguza kuhusika kwa Trump katika shambulio la ikulu ya Marekani mnamo Januari 2021 wakati kundi la wafuasi wake walipovamia muundo huo katika juhudi za kusitisha uthibitisho wa urais wa Rais Joe Biden. Kosa la nne ni jaribio la kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais kufuatia kufichuliwa kwa mawasiliano ya simu iliyodumu kwa saa moja kati ya rais huyo wa zamani na afisa mkuu wa uchunguzi wa jimbo hilo mnamo Januari 2, 2021. Uchunguzi wa uhalifu ulianzishwa. Trump amekana mashtaka yote 34 ya uhalifu ikiwa ni pamoja na kuhushi rekodi za biashara. Hiyo ni taarifa ambayo ukipita katika mitandao ya kijamii imeendelea kusambaa sana kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Donald Trump ana makosa manne. Moja likiwa ni madai ya kuficha malipo ya pesa ya mwigizaji wa zamani wa filamu za ngono Stormy Daniels kupitia wakili wake wa zamani ambaye ni Michael Cohen kabla ya uchunguzi wa mwaka 2016. Lingine likiwa ni pamoja na kutuhumiwa kula njama kwa nia ya kufanya uhalifu mwingine wa usaidizi wa kuficha makosa yake. Lakini la jingine ni mashirika ambayo ya kiserikali yanamchunguza ambapo inasemekana alihusika katika shambulio la ikulu mnamo Januari 2021. Jingine ni pamoja na kufuatia kufichuliwa kwa mawasiliano ya simu iliyodumu kwa muda wa saa moja kati ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na afisa mkuu wa uchunguzi wa jimbo hilo mnamo Januari 2, 2021. Haya ni makosa ambayo yanamgharimu Donald Trump, ni baadhi ya makosa ambayo yanamgharimu Donald Trump ikiwa katika kesi, akiwa katika mashtaka 34. Wewe maoni yako ni yapi kupitia haya? Niandikie kwenye comment uniambie maoni yako ni yapi na una ushauri gani kwenda kwa Donald Trump, lakini pia kwa serikali kwa ujumla kupitia hapo chini. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Lakini pia kama ni mara yako kwanza unaungana na mimi, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, bonyeza na alama ya kengele ili kila ambapo mimi nitaposti au sisi tutaposti taarifa zikufikie kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.